Hatimaye Owen afungwa miaka 30 jela kisa bangi. Mahakama ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya imemhukumu kijana aitwaye Owen Uswege Mwembela mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Matenki Boda, kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kupatikana pamoja na kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa zaidi ya kilogramu 7. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoani Mbeya imesema hukumu hiyo ilitolewa na hakimu Andrew Njau SLM na mwendesha mashtaka wa jeshi la polisi mkaguzi msaidizi BM Dawa Kyela katika mahakama ya wilaya ya Kyela kwa mujibu wa kifungu cha 15A kifungu kidogo cha kwanza cha pili cha C cha sheria ya udhibiti na usimamizi wa dawa za kulevya sura ya 95 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Mshtakiwa Owen inadaiwa kutenda kosa hilo Julai 12 mwaka 2024 kwa kubeba dawa hizo za kulevya zenye uzito wa kilogramu 7.06, ambapo alikamatwa na jeshi la polisi katika eneo la geti la ushuru wa mazao maarufu Mafiga wilayani Kyela akiwa katika harakati za kusafirisha bangi hizo. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Hatimaye mahakama ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya imemhukumu kijana aitwaye Owen Uswege Mwembela mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Matenki Boda, kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kupatikana pamoja na kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi zenye uzito wa zaidi ya kilogramu 7. Jeshi la polisi la wakamata walimu wawili wa LBL. Jeshi la polisi mkoani Mtwara kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola pamoja na Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mtwara limewakamata watuhumiwa watatu ambao ni Asmani Ramazani Chuli mwenye umri wa miaka 35, mwalimu ya shule ya msingi Makome na meneja wa kampuni ya LBL Mtwara, Zakaria Emmanuel Zakaria mwenye umri wa miaka 30, mwalimu wa shule ya sekondari Mbawala ambaye ni meneja msaidizi wa LBL, na Mustafa Musa Mweta mwenye umri wa miaka 26, mjasiriamali na mwanachama wa kampuni hiyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara amesema polisi ilipata taarifa uwepo wa kampuni itwayo Leo Bennett London maarufu kama LBL Mtwara Media Company Limited ambayo inajihusisha na biashara ya kukusanya hela, kufanya malipo, kupata faida kubwa mtandaoni bila ya kuwa na leseni. Watuhumiwa hao wamekuwa wakijihusisha na biashara ya malipo kwa njia ya mtandao bila kuwa na leseni kwa kutengeneza makundi ya WhatsApp kwa ajili ya kuwaunga wanachama ambao wamekwisha walipia, na kueleza kuwa wamekuwa wakitumia linki maalum ya wateja ili kujiunga na mtandao, na kisha wateja wakiwa kulipa fedha shilingi 500,000 au 540,000. Baada ya kulipa wanatakiwa kuangalia matangazo ya filamu kupitia simu zao na kuwaangalizia matangazo, wanapata pesa kila wanachama kulingana na kiasi walichojiunga nacho. Watuhumiwa hao wamekuwa wakifanya biashara hiyo bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu, ambapo ndiye mwenye mamlaka ya kuruhusu biashara ya aina hiyo. Aidha, biashara hii haitambuliki na Benki Kuu ya Tanzania na kwamba vipo viashiria vya utapeli. Napenda kutoa taarifa kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara kuacha kujihusisha na biashara za kifedha za mtandaoni ambazo sizo rasmi, hazitambuliki na hazina leseni kutoka BOT kwa kuwa ni kosa la kisheria na kujihusisha na biashara bila ya kuwa na leseni, na kuna uwezekano mkubwa wa kuibiwa fedha hizo. Ni taarifa kutoka huko Mtwara. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mtwara kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola pamoja na Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mtwara limewakamata watuhumiwa watatu ambao ni Athman Ramazani Chwili mwenye umri wa miaka 35, mwalimu wa shule ya msingi Makome na meneja wa kampuni ya LBL Mtwara, Zakaria Emmanuel Zakaria mwenye umri wa miaka 30 na mwalimu wa shule ya sekondari Mbalawa ambaye ni meneja msaidizi wa LBL, na Mustafa Musa Mweta mwenye umri wa miaka 26, mjasiriamali na mwanachama wa kampuni hiyo. Hatimaye Flora akamatwa kwa tuhuma za utapeli. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mwanamke mmoja anayejiita Flora Kasambala, jina halisi ni Big Stamboy, mwenye umri wa miaka 42 kwa kosa la kugushi nyaraka na kuuza viwanja nambari 19 na 20 kitalu C vilivyopo mtaa wa Nyakelwa, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, wakati akijua viwanja hivyo sio mali yake halali. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema Septemba 16 mwaka 2024 mtuhumiwa Briggs Mbowe Aliuza kiwanja chenye ukubwa wa mita za miraba 480 kwa Hamisi Abdalla, mwandishi wa habari, baada ya kufanya udanganyifu wa mikataba ya viwanja viwili eneo hilo hilo. RPC Mtafungwa amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa huyo amekuwa na tabia ya kutapeli, kulaghai watu na kuwauzia viwanja ambavyo sio mali yake na kugushi nyaraka za umiliki wa viwanja, huku akishirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali na mitaa ambapo sio waadilifu wanaotumia nafasi zao kuwaaminisha wanunuzi kwamba maeneo hayo yanamilikiwa halali na mtuhumiwa Briggs Mbowe. Watuhumiwa wengine katika shauri hilo ni Yohana Petro Kilangi mwenye umri wa miaka 45, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Nyakabelwa, Mohamed Amiri Omari mwenye umri wa miaka 52, mjumbe wa serikali ya mtaa Nyakabelwa, Salome Peter William mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa mtaa Nyasaka, Benedicto Michael Matias mwenye umri wa miaka 50, dalali wa viwanja mkazi wa Buhongwa jijini Mwanza. Mtuhumiwa Briggs analalamikiwa na watu wanne ambao tayari wameripoti jeshi la polisi, huku uchunguzi wa mashauri hayo ukiwa unaendelea na baada ya hapo atafikishwa mahakamani. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mwanamke mmoja anayejiita Flora Kasambala, jina halisi ni Bilgest Mbowe, mwenye umri wa miaka 42, kwa kosa la kugushi nyaraka na kuuza viwanja nambari 19 na 20 Kitalu K vilivyopo mtaa wa Kachelwa, kata ya Luchelele, wilaya Nyamagana, jijini Mwanza, wakati akijua viwanja hivyo sio mali yake halali. Maekari 336 za bangi za fyekwa Kondoa. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imefyeka ekari 333 za mashamba ya bangi yaliyokuwa ndani ya hifadhi ya Nkome wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma, yakiwa yamechanganywa na mazao mengine halali ili kuficha shughuli hiyo, ambapo katika operesheni hiyo kilo 148 za mirungi zilikamatwa. Akiongea wilayani Kondoa wakati wa utekelezaji wa operesheni hiyo, Kamishna Jenerali mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Aretas Lyimo amesema operesheni hiyo ni hatua kubwa katika vita dhidi ya dawa za kulevya. Hii ni operesheni kubwa ya kwanza kufanyika mkoani Dodoma, ikionyesha wazi kuwa kilimo cha bangi kimeanza kuenea katika baadhi ya maeneo mbalimbali mkoani humo. Tunaendelea kuchukua hatua kali kuhakikisha kuwa uzalishaji wa biashara na matumizi ya dawa za kulevya vinadhibitiwa kwa nguvu zote. Katika hatua nyingine, amesema kanda ya Ziwa hususan wilaya ya Rorya Malya, ekari 24 za mashamba ya bangi ziliteketezwa huku watuhumiwa 6 wakikamatwa. Kanda ya Pwani inayojumuisha mikoa ya Mtwara, Pwani, Ruvuma zilikamatwa kilogramu 322 za bangi, kete 8 na msokoto 216 ya bangi. Pia ekari 4 za mashamba ya bangi ziliharibiwa na watuhumiwa 4 walikamatwa. Katika kanda za juu kusini hususan mikoa ya Mbeya, kilogramu 21 za bangi zilikamatwa huku watuhumiwa 11 wakishikiliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imefyeka ekari 336 za mashamba ya bangi yaliyokuwa ndani ya hifadhi ya Nkome wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma, yakiwa yamechanganywa na mazao mengine halali ili kuficha shughuli hiyo haramu, ambapo katika operesheni hiyo kilo 148 za mirungi zilikamatwa. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani inataka irejeshwe fedha zote ambazo walizitoa kwa Ukraine kuwasaidia kwenye vita ya Urusi na Ukraine wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, ambapo amesema kama Ukraine itashindwa kulipa fedha hizo atatafuta namna yoyote Ukraine kufidia fedha hizo, hata ikibidi kwa kutumia rasilimali za Marekani za mkundu. Na hatimaye Donald Trump atoa kauli Ukraine warudishe pesa za Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani inataka irejeshwe fedha zote ambazo walizitoa kwa Ukraine kuwasaidia kwenye vita ya Urusi na Ukraine wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, ambapo amesema kama Ukraine itashindwa kulipa fedha hizo atatafuta namna yoyote ya Ukraine kufidia fedha hizo, hata ikibidi kwa kutumia rasilimali za Ukraine kama mafuta. Kauli ya rais wa Marekani Donald Trump inakuja wakati huu ambapo Marekani na Ukraine zinaendelea na mazungumzo ya kusaini mkataba wa dili kubwa kuhusiana na rasilimali za madini kati ya nchi zote mbili. Donald Trump ameendelea kusema kuwa najaribu kurudisha fedha ambazo rais aliyepita Joe Biden aliwapa Ukraine. Nataka Ukraine wakishindwa kulipa fedha hizi watupe kitu ambacho kitafidia fedha zetu na gharama nyingine zote ambazo Marekani iliwekeza Ukraine. Tunaomba watupe ardhi ya dimu ya mafuta, tutapata hela zetu zote ambazo Marekani iliwekeza Ukraine. Tutazipata hela zetu zote kwa sababu kilichofanyika hakikuwa sawa. Donald Trump aliendelea kusema kuwa chanzo kimoja cha habari kimeiambia AFP kwamba rais wa Ukraine Vladimir Zelensky hayupo tayari tena kusaini dili hilo na Marekani kwa kuwa ni hatari kwa maslahi ya Ukraine na rasilimali ya Ukraine, na kusema Ukraine inataka makubaliano yoyote yatakayofanywa na Marekani yahusishe kuhakikishiwa kupewa msaada wa kiusalama na wa kivita wakati wowote ikipigana na Urusi, lakini mkataba usihusishe Ukraine kutoa rasilimali zozote zake muhimu kama ardhi, madini, mafuta kuwapa Marekani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani inataka irejeshewe fedha zote ambazo walizitoa kwa Ukraine kuwasaidia kwenye vita yao na Urusi wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, ambapo amesema kama Ukraine itashindwa kulipa fedha hizo atatafuta namna yoyote ya Ukraine kufidia fedha hizo, hata ikibidi kwa kutumia rasilimali za Ukraine kama mafuta.